Jumamosi ya leo, asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba litaweza kuwa ni la baraka kwako. Basi karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni huo wa 19, mstari ni huo wa 17 hadi huo wa 20, na tukapate kusoma kwa pamoja. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso, hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya dhamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Bwana asifiwe. Naomba tukapate kujifunza kuhusu nguvu za neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu mara ambapo tumesoma, huyu ni Paulo pale ambapo anaendelea kulihubiri lile neno la Mwenyezi Mungu. Pale ambapo baada ya kulihubiri ile neno, katika hiyo harakati ya kulihubiri alipatana na watu wengi ambao walikuwa wagonjwa, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu wakapata uponyaji. Alipatana na wengi ambao walikuwa wamepangawa na mapepo, na kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu zile nguvu za shetani zilikuwa za watoka. Na mahala ambapo tumesoma mstari wa 17 tunaona ni baada ya Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso kupata habari za Paulo jinsi anavyofanya miujiza, wengi kupona, hofu iliwajaa. Na mstari wa 18 neno lasema, na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika ile eneo, kwa sababu hawakuwa wanaamini nguvu za Mungu mwenyewe, ama hawakuwa wanaamini ile neno la Mwenyezi Mungu, walikuwa wanafanya mambo ya kiunganga, walikuwa wanatumia zile nguvu za uchawi ndiposa wakapate kujitwalia fedha, ndiposa wakapate kuwa na kusustain their marriages. Waliposhuhudia nguvu za Mwenyezi Mungu kupitia kwa Paulo, neno la tuambia walijumuika kwa pamoja na wakaleta wakakusanya zile vitabu zao ama zile vitu ambazo walikuwa wanakili mambo ya uganga na wakazichoma moto. Neno la Mwenyezi Mungu latuambia haje, mpendwa mtazamaji, ni kwa Yesu ambapo pana usalama, ni kwa Yesu ambapo pana ukombozi, ni kwa Yesu ambapo tutapata nguvu mpya za kuendelea katika haya maisha. Kwa maana hawa ni watu ambao walikuwa wanaamini katika mambo ya humu duniani. Hawa ni watu ambao walikuwa wanategemea mambo ya humu duniani, bali ni kutoka ule wakati walishuhudia that there is healing through the power of God, wamepata kuleta zile vitu zao za uganga na zikapata kuchoma. Kwa hivyo neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, la tuambiaje? Kuna uokoaji kwa nguvu ama kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Iwapo asubuhi ya leo umo katika changamoto, kuna uwezekano umetafuta msaada ukakosekana. Kuna uwezekano umeenda kwa waganga wakakudanganya. Neno la kuita asubuhi ya leo, songea mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu, tafuta Mungu kwa njia ya maombi na hakika utapata utapata uokoaji ama utapata msaada wa karibu. Kwa maana neno lasema haji kutoka kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 4, aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi wote kuendelea kumtumainia Mungu, kwa maana kunazo nguvu mpya, nguvu za kutenda makuu, nguvu za uponyaji, nguvu za baraka, hata nguvu za kutafuta pesa, kazi, jambo lolote lile. Imani katika familia ni kutoka kwa Mungu, bali si kwa mambo ya humu duniani ama miungu ya humu duniani. Ili neno la Mwenyezi Mungu ukiendelea kulisoma utapata nguvu mpya za kupigana na mambo ya ibilisi. Utapata nguvu mpya za kupigana na mambo ya adui. Kwa hivyo ni kupitia nguvu, ni kupitia neno la Mwenyezi Mungu pale ambapo utapata ukombozi. Mstari wa 20 neno la Mwenyezi Mungu limesema, hivyo ndivyo neno la Bwana ilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Baada ya watu kushuhudia makuu yale ambayo Paulo ameyatenda, hakika walikiri ni kwa Yesu Kristu kuna ukombozi, na neno likaendelea kuenea kila mahali. Kwa hivyo sisi wote neno la tuita asubuhi ya leo tukapate kusimama katika mwanya, kuendelea kulihubiri lile neno, na hakika litaendelea kuenea katika kila mahali. Tusije tukampa nafasi yule ibilisi akapate kupoteza watu wake. Tusije tukampa nafasi ibilisi ajitwalie nguvu na mamlaka katika maisha yetu, katika familia zetu. Tusije tukadhubutu kumpa nafasi, bali tukasimame na neno la Mwenyezi Mungu na tuendelee kulihubiri, tuendelee kulinena, na wagonjwa watapata uponyaji. Maskini wanaolia kwa sababu ya kazi watapata kazi. Na yeyote yule ambaye anahitaji jambo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hakika atambarikia nalo. Kwa hivyo tuendelee kujipa nguvu na kumtumainia Mwenyezi Mungu, tukiamini kunazo nguvu kwa hili neno la Mwenyezi Mungu. The word of God troubles the kingdom of the devil. Iwapo unalia ukisumbuliwa na maroho ya giza, kwa maana kuna watu usiku wanakaa wakilia, wakisumbuliwa na maroho ya ibilisi. Asubuhi ya leo na waomba wakalisome hili neno na watapata nguvu mpya za kumshinda ibilisi, because there is power in the word, and the word of God troubles the kingdom of the devil. Maana wakati Paulo amelihubiri lile neno, waliokuwa wanafanya uganga wamejawa na hofu. It's through the word. Mpendwa mtazamaji wangu, ni kupitia ili neno. Usije ukateseka tena, usije ukalia tena. Vita katika hii safari ya wokovu ni kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Kutaka imani katika familia yako ni kupitia hili neno la Mwenyezi Mungu. Ukitaka maisha mema ni kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Tumaini lako li wapi asubuhi ya leo? Wamtumainia nani? Watumainia mambo ya ulimwengu ama ni mambo ya humu ulimwenguni? Mambo ya Mungu ama ni mambo ya duniani? Twaona walioshiriki katika mambo ya dunia wametambua hakuna msaada tena katika mambo ya dunia. Na mahala ambapo tumekuwa tukijifunza hizo siku zimepita, neno la Mwenyezi Mungu lilituhakikishia Yesu Kristu Ameshinda mauti nguvu, ndiposa tukahesabike kuwa wenye haki. Kwa hivyo iwapo tumehesabika kuwa wenye haki, ni jukumu letu kulitii na kulisoma hili neno, na tutaendelea kuhesabika kuwa wenye haki, na tutaendelea kuwa na nguvu za kumshinda shetani, na tutaendelea kusimamia wokovu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, wacha Bwana akakubariki sana, wacha Bwana akakuonee neema na akapata kuenenda nawe, na tukachukua hatua ya kulisoma hili neno na kulifanya kuwa nguzo letu la kila siku, na hakika Bwana atazidi kuenenda nasi. Bwana atubariki sana na atuonee neema na kuwezeshe katika shughuli zote za siku, na jambo lolote ulitakalo, mpendwa mtazamaji, omba Mungu, lisome neno na hakika utaona ukuu wa Mwenyezi Mungu. Bwana akubariki sana na alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristu, twasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neno lako. Naomba Baba ukalifuatilie, likatutie nguvu, likatuwezeshe, na zaidi ya yote ukatupe kusimama katika mwanya kulisoma hili neno lako wakati wa changamoto, wakati Baba wa kupitia motoni kwa sababu ya ibilisi. Asante kwa maana neno lako limo na Roho yako Mtakatifu yupo kutuwezesha. Bariki mpendwa wa mtazamaji na muonee neema machoni pako shughuli zote za siku, na kuomba ukaenende naye, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba, amina.
Kunazo nguvu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Tutegemee hilo neno lake Mwenyezi Mungu, maana kunazo nguvu. Na kile Mungu aliweza kutamka juu yako na akaweza kupanga juu ya maisha yako, endelea na kuamini ya kwamba kitaweza kutendeka na wakati wake, na uendelee na kufuatilia maagizo yake, kufuata neno lake, maana kuna nguvu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Paulo aliweza kuhubiri neno lake, na kupitia hilo neno lake Mwenyezi Mungu nguvu ziliweza na kuonekana, hilo neno liliweza na kufanya kazi. Tuendelee na kuliamini, tuendelee na kudumu pale, na pia kulifuatilia hilo neno lake Mwenyezi Mungu. Sister, tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo neno ambalo umeweza kutubariki nalo na ukaweza kututia moyo ya kwamba tuendelee tukijua ya kwamba kuna nguvu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Ni Jumamosi ambayo ninajua kuna wale ndugu zetu, dada zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawaombea tu ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kuwakumbuka. Na pia kwa wale ambao mnaweza kuwa mnalia ni kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wenu, ninaomba tu Mwenyezi Mungu akaendelee na kuwafariji, akaendelee na kuwatia nguvu. Na kwa wale wengine ambao mnaweza kuwa na sherehe za furaha, ninawaomba tu mkaweze kusherehekea ama kufurahia kwa njia ambayo inaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ninakutakia pia nawe mpenzi mtazamaji siku njema, siku ya baraka, na Mungu akawe pamoja nawe. Bye bye.